TV1 Nisikiavo ni idhaa Kiswahili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni TV yenu ipendelevu ambayo mnaendelea kuweza kuifuata kila mara katika vipindi inavyovapatia, na ni TV yenu kutoka DUG TV1 ama Dawa Unit Group TV1 ambayo inawaletea kila mara vipindi vyenu vya kuweza kukosoa hoja potovu zinazopitikana kupitia mtandaoni au kupitia kwenye hadhara tofauti ambazo zinakuja na wachungaji, zinakuja na evangelist, zinakuja na mapasta tofauti tofauti. Na kwa leo, siku ya leo ambayo ni tariki 7 mwezi wa 9 mwaka wa 2022, tumeweza kumpata mgeni mkuu ambaye ni kiongozi wa DUG TV1. Tumependelea kuweza kumuuliza kutokana na maswali fulani fulani, lakini kabla ya kuweza kuanzisha mambo yetu, basi tutaweza pendelea kwanza aweze kujifahamisha, na baada ya kuweza kujifahamisha tuweze kumhoji kutokana na hoja fulani fulani ambazo tumeweza kuingia mtaani tukauliza watu, basi tutaona jinsi tutaweza kufikiria pamoja. Tuko naye hapa. Basi kiongozi, tunaweza kukualika ujifahamishe kwanza kwa majina yako, unaitwa nani kiongozi?
Naam, kwanza nitoe salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ndugu zetu ambao hawajapata neema na bahati ya kuwa Uislamu, hatuwabagui, tunawatakia amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Pia na kwako.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nianze tu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuona tupo kwenye studio na mbele ya kamera zenu, mbele ya runinga zenu, naamini kwamba mnatufuata mia kwa mia. Kabla sijatoa shukrani za dhati zingine, niseme kwamba ndugu yangu usisahau kuweza kusubscribe, kushare na kulike ili kwamba watu wengi wapate hoja zetu hizi pale ambapo watakuwa na upungufu wa mahubiri ya Kiislamu. Mimi kwa majina tu naitwa Ishaka almaarufu Upanga wa Radi, ni mhadhiri katika kundi hili la Dawa Unit, nikiwa kiongozi namba 1 katika uendeshaji na katika kusambaza Uislamu katika hali na nyanza. Naamini kwamba tutapata mengi katika kipindi chetu cha leo.
Haya, asante sana, asante sana, asante sana, tunashukuru sana kwa kuweza kukufahamu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, umesha kumwelewa na umejua majina yake, mengine utayapata nyuma na kuweza kujua address ambazo anatumikiza mwenyewe. Kwa hiyo ustaz, tumekualika leo hapa kwenye studio yetu ni kwa sababu ya tatizo moja, na tatizo lenyewe tunapendelea kuweza kujadili pamoja na wewe uweze kutufahamisha, kwa sababu imetajika sana. Tumefuatilia mikutano mbalimbali ambazo mnazungumzia kuwa mwampenda Mtume Muhammad na mwamtetea, lakini kuna sehemu mbalimbali tumefika wanamzungumzia kuwa huyu mtume alikuwa mchawi, alikuwa mrozi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sijue wewe kama wewe kiongozi wa DUG TV1, Dawa Unit Group TV1 na kundi la Dawa Unit Group, umeyafikiriaje haya wakati ambako ndiyo kazi umechukulia kwa ajili ya kuweza kumtetea Mwenyezi Mungu? Mtume Muhammad kuwa mchawi yamezungumzwa na yako mitaani na kila mtu ameyachukulia. Sijui kama unazungumza kwa kunako hii maneno haya.
Naam, nishukuru tena moja mtangazaji wa habari akiwa miongoni mwa wanamemba wa Dawa Units, ni kwamba hoja hizi tumezisikia sana kitambo na ni hoja ambazo zinashamiri kwa watu na kudhania kwamba Muhammad ni mchawi, na hii inategemea kutokana na tafsiri potovu za Wakristo dhidi ya Uislamu. Na ndio maana kwenye kipindi nimeshukuru Mungu kuona imeandikwa hoja potovu za Wakristo dhidi ya Uislamu. Katika hoja potovu za Wakristo tutaizungumzia aya ya Qur'ani ya 74:24.
Mwalimu, kabla ya kuweza kusema kuwa ni hoja potovu za Wakristo, umejuaje kuwa ni hoja potovu za Wakristo wakati ambapo kuwa yanaeleweka mitaani, yanazungumzwa sana na yanaelezwa kuwa huyu Muhammad mchawi?
Naam. Naam, mtangazaji, ni kwamba hivi kinachofanya hoja ya mtu iwe sawa ni tafsiri halisi sawa na kile kilichoandikwa au kuna kunukuliwa. Kama hoja itakuja kinyume na maelezo au kinyume na uelewa, hoja hii inakuwa ni potovu. Mfano, mtu anakuandikia kwamba anaandika kwamba ndazi inatoka kwenye unga, alafu unasema kwamba Nichukue mahindi ni asali, kwa sababu mahindi nayo inatoa unga. Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba ndazi inatoka kwenye mahindi, kwa sababu mahindi nayo inatoa unga. Kwa hiyo hii hoja ya kusema ndazi inatoka kwenye mahindi itakuwa ni hoja potovu, kwa sababu tunajua kwamba ndazi inatoka kwenye unga, lakini katika lugha ya Kifaransa imechambua kwamba ni farine. Unakitia unga wa mahindi nao kwa Kifaransa inaitwa nayo ni farine, farine de mais. Kwa hiyo inabidi mtu aelewe sasa kinachotoa ndazi ni kipi? Ni unga wa mahindi ama ni unga gani? Kwa hiyo ukiona mtu anakuletea kinyume na ile asili unayojua, utajua kwamba hii ni hoja potovu. Na ndio maana katika hoja za Wakristo tunapoona wanaposoma aya ya Qur'ani alafu ikaletewa tafsiri kinyume na jinsi Qur'ani inavyotamkika, tutasema kwamba hii ni hoja potovu.
Naam, tunashukuru sana kutokana na hiyo unavyotuelekeza polepole. Lakini sasa mwalimu, tunauliza miongoni mwa aya wanazotumia sio kwa bure nao waongee, kuna kile kinachowasababisha nao kuweza kuongea.
Naam.
Ni miongoni mwa aya mnazojijua nyinyi wenyewe, mna ile itikadi, mnajua mmeongea nao, mnafanya nao mijadala. Ni aya ipi miongoni mwazo ambazo nao wanatumia kama silaha kwa kuweza kuzungumza kuwa huyu Muhammad alikuwa mchawi?
Naam.
Sio kwa bure waongee, sio kwa bure, maana nao ni watu wenye akili.
Naam.
Maana Mungu amewatofautisha binadamu na minyama, nao wana akili, wanatafakari na wanasoma.
Naam, ni kwamba nashukuru kuweza kuwataja kwamba Wakristo wanaweza kuwa na ile sehemu ya akili, kwa sababu ni binadamu wenzetu, lakini tunachotofautiana kwa akili kwa binadamu ni ufahamu. Kwa hiyo wanaweza wakawa wako na akili lakini ufahamu ukawa haupo, na hapo ndio maana Mtume wetu akatuambia kwa tunapoomba dua Mungu atupatie elimu na ufahamu. Kwa hiyo ukiwa na elimu, ukiwa na akili bila ufahamu, basi unaweza ukashindwa kuelewa kwa nini tatu imekuwa na herufi nyingi kuliko ni nne. Unaona ukiandika nne kwa Kiswahili nne, ukiandika nne inakuwa ni E N na E nne, ina herufi hizi tatu.
Tatu.
Lakini ukiandika tatu, andika tatu ina herufi ngapi? Nne. Inakuwaje herufi nani namba tatu ina herufi nne, namba nne ina herufi tatu? Ndo unatafakari ufahamu ni nini. Kwa hiyo nadhani hapo utakuwa umeelewa.
Hapo mmenichanganya kabisa, hapo mmenichanganya. Haya, tuendelee na hoja moja kwa moja. Hapo ndio nimeulizia sasa swali, maana hapo unanipeleka hapo na kwa mathematical unanichanganya. Sasa hoja langu lingali hapo hapo, hamjawahi kuwafahamu vile wanavyozungumzia aya miongoni mwa aya au maelezo kama ni aya au hadithi inayoongelea kuhusu habari hiyo kuwa Muhammad ni mchawi.
Naam. Naam. Kwa hiyo nitaomba na hivi wewe mpashaji wa habari utakuwa mwepesi kuweza kunisomea aya ambazo mmojawapo anakuwa anazitoa ni aya ya Qur'ani 74:24. Hii aya naomba watiweka pale mbele ili watu waitazame vizuri, ili kila mmoja aelewe tunachokusudia katika maandiko haya. Qur'ani 74:24.
Naam, Qur'ani 74 mstari wake ni wa 24 inasema, na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad
Naam. Ndio. Aha. Sallallahu alaihi wasallam.
ila ni uchawi.
Aha. Unaona, na hapo ndiko wanakotua.
Mwalimu, yanaeleweka, maneno yako wazi, maneno wanayaongea yanakuwa wazi, hakuna tena tatizo hapo kwao, hakuna cha kuwalaumu wa Kristo.
Aha.
Maana inasema na hayakuwa hayo aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi.
Naam. Naam, kwa hiyo hiyo ndio tunasema kwamba uelewa kutokuelewa herufi namba 3 kuwa na 4 na namba 4 kuwa na 3.
Maana yake
Maana yake ni kusema kwamba aya Qur'an inavyojieleza inasema kwamba na akasema. Neno na aka maana inakuwa ni maneno yananukuliwa kwa aliyesema.
kuna mzungumzaji mwingine asiyejulikana.
Kuna mzungumzaji asiyejulikana. Sasa inabidi tumjue huyo mzungumzaji, kwa sababu aya ukisoma unaishia hapo, unaweza ukavuruga watu na watu wakashindwa kupata faida. Kwa utakuja tunasema kwamba no, Qur'an inasema kwamba Muhammad ni mchawi. Sawa, tukubali hapa inaandikwa ndani ya Qur'an, na Qur'ani imesema kwamba Muhammad ni mchawi, lakini imesema habari ya nani kusema? Kwa sababu kuna mwenyewe kasema. Kwa ukiishia hapo unaweza kufasiri vibaya. Mfano, kabla sijafasiri hii aya, nifungulie kwanza Yohana 10:20. Alafu ndo kabla sijafasiri aya, alafu usikie hii context ya Qur'ani na usikilize context ya Biblia.
Kitabu cha
Yohana 10:20.
ndugu mtazamaji, hapo moja kwa moja tunaingia ndani ya kitabu cha Biblia. Baada ya kuweza kusoma aya ya Qur'ani, basi weza kufuatilia ili uweze kupata manufaa katika maandiko ambayo tunaweza kufuatilia kwa ajili ya kusema, je, Muhammad ni mchawi? Yohana
10:20.
Yohana 10:20 inasema, wengi wao wakasema, ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza?
Naam. Sawa? Aha. Aha. Ndiyo. Unaona wengi wao rudi tena vizuri.
Samahani, nilikuwa nirejee kidogo.
Naam.
Wengi wao wakasema,
Aha. Aha.
ana pepo huyu, tena ana wazimu.
Ndiyo. Aha. Unaona huku na akasema nisingilie ni mtu mmoja upekee, mtu mmoja ndio alisema, lakini sasa kuna wengi.
Ndio upekee upo,
Olo kiuhakika kuna kusemwa mtu mmoja na kuna kusema watu wengi, inachukuliwa wengi wanaosema. Maana kauli ya watu wengi inakuwa na thamani kuliko ya mtu mmoja.
inakuwa na nguvu, Ndio.
Kwa hiyo unasikia hapa kwenye Biblia wanasema kwamba Yesu ni mchawi tena mwenda wazimu. Kwenye Qur'an wanasema kwamba Muhammad ni mchawi. Sasa tufikirie haya mambo mawili. Inakuwaje Yesu awe mchawi na Muhammad awe mchawi?
Mwalimu, maana hapo inahakikisha kwamba Muhammad safi mchawi, Yesu safi mchawi,
Aha. Maana tukaenda sasa mwa ile uelewa.
unatuhakikishia.
Ndio nasema hivi, tukaenda katika hiyo uelewa wa watu wanavyofasiri aya kipande bila kutaka kujua undani wa mambo, maana utafasiri kwamba hata Yesu alikuwa ni mchawi. Lakini ukiingia kiundani utaona kwamba kuna wasemaji, kuna wapinzani ndio walisema kwamba Yesu ni mchawi. Maana wale maadui wa Yesu ndio walisema kwamba Yesu ni mchawi. Na huko kwenye Qur'ani na akasema, maana ni kuna mtu ambaye amesema kwa kumkashifu Muhammadi. Sasa uchukue Qur'ani tuanze aya yake ya 19.
Qur'an
Hiyo hiyo sura ulikuwa unaisoma, unaenda kwa aya yake ya 19. Sasa upate hapa nako mzungumzaji ni nani hapo?
Hiyo hiyo 74 19 inasema hivi: basi ameangamia namna gani alivyokadiri katika kuitukana kwake Qur'an.
Anzia 19. Ndio? Aha. Ndio? Aha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anaweza kwamba kuna mtu ambaye ameangamia kwa namna alivyokuwa amekadiria namna ya kuitukana Qur'an. Kwa hiyo hapa kuna mtukanaji. Nitaomba uendelee mpaka pale 70 mpaka 24.
Inasema tena ameangamia
Aha. Unaona Mungu anasema huyo jamaa aliyetukana Qur'ani tena anazidi kuangamia.
namna gani alivyokadiri katika kuitukana kwake.
Aha. Aha. Aha.
Kisha akatazama,
Aha. Huyo mtu baada ya kutukana Qur'ani akatazama. Aha.
kisha akakunja
Akakunja kipaji chake.
kipaji chake, akafinya uso, kisha akaipa mgongo haki.
Sawa? Akakasirika. Huyo jamaa akaipa mgongo haki. Hii neno tunaposema haki, ukisoma katika Qur'ani 3:19 inasema inna dina inda Allahi lislam, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kiswahili
Maana huyu jamaa kaupinga Uislamu, kaukataa Uislamu na kaitukana Qur'ani. Oro aliyekuja na Qur'ani ni Mtume Muhammad na aliyetufundisha Uislamu ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo huyu amepinga vile ambavyo Muhammad amekuja navyo. Baada ya kuvipinga akasemaje?
Inaendelea na akatakabar, akajivuna na akasema,
Akawa na kiburi, akajivuna. Kisha huyo mtu baada ya kukataa Uislamu, baada ya kuikataa Qur'ani, akasema jambo la tatu. Aha.
hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi.
Aha. Isipokuwa aha. Kwa hiyo huyo mtu aliyepinga Qur'ani, kaupinga Uislamu, kamtukana Muhammadi. Ndio anasema kwamba Muhammadi kuwa ni mchawi. Kwa hiyo hoja la Wakristo kusema kwamba Muhammadi ni mchawi, wanaunga mkono adui wa Uislamu, wanaunga mkono adui wa Qur'an, wanaunga mkono adui wa Muhammadi.
Mwalimu, sasa inakuwaje Wakristo kushindwa kuweza kuelewa hapa kwa kuanza kama ulivyoanza, ili ieleweke kwamba Muhammad sio ndio huyu mchawi kama inavyonukuliwa hapa?
Naam.
Wao imekuwaje wahakikishe kuwa ndiye mchawi aliyenukuliwa katika aya kama hii?
Unajua ndugu yangu mpasha habari, Wakristo wengi wanapokuwa wamesoma aya ya Qur'ani, si kwamba wana malengo ya kutaka kuielewa Qur'ani, lakini malengo yao ni kutaka kuizima Uislamu. Maana Mungu atuambia yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimu nurihi walau kariha alkafirun.
Kiswahili hapo natuvuruga.
Mungu anasema kwamba na tena kwa Kiswahili, wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu kwa vinywa vyao makafiri, bali Mungu ataufanya Uislamu upate kushinda dini zote, japokuwa makafiri watachukia. Kwa sababu makafiri toka zamani walikuwa wakiona haki, wanataka kuibadilisha haki hiyo Na ilikuwa ni ada ya manabii walipokuwa wakitumwa duniani kwenye mgongo wa ardhi, kama isemavyo Qur'ani 7:58 7:109 7:109
Qur'ani 7:109
9. Naam.
7:109 inasema ikishuhudia ya kwamba katika watazamaji wenye kutufuatilia moja kwa moja, na naomba muweze kuandika na kunukuu andiko kama hizo ili tuweze tukafaulu sote kwa kuongozana katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ndio inakuwa katika miongoni mwa kupata fadhila za kuweza kupata njia na uzima wa milele.
Naam.
7:109 Qur'ani inasema, wakasema wakuu wa kaumu ya Firaun
Ndiyo. Aha. Aha. Unaona, zama za Nabii Musa watu wa Firauni waliongea kwa maneno kwa kumtaka kumjibu Nabii Musa. Tusikie walisemaje kwa Nabii Musa.
pamoja na Firauni,
Pamoja na Firauni ambaye Firauni huyo alikuwa ni adui wa Nabii Musa ambaye alikuja na haki maneno ya Mungu. Aha.
hakika hakika huyu ni mchawi ajuae uchawi vyema.
Ndio? Aha. Aha. Unaona, kwa hiyo walimtukana hata Nabii Musa kwamba Nabii Musa ni mchawi.
Tunakuwa na wachawi ya tatu,
Unaona, Yesu kaitwa mchawi, Muhammad kaitwa mchawi, Nabii Musa anaitwa mchawi.
wote wachawi.
Unaona, jiulize kwa nini hawa manabii wanatukanwa kwamba ni wachawi? Fungua Qur'ani 38:4
34
na 8. Ndiyo.
38:4. Musa mchawi, Muhammad mchawi, Yesu mchawi.
Aya. Ndiyo.
Munaamini nani nyinyi sasa?
Ndio tunakwenda hapo sasa. Usikie kizungumkuti hapo.
38:4 inasema, na walistaajabu kuwajia mwonyaji,
Ndiyo. Aha. Unaona, watu walistaajabu, walishtuka kuona kwamba mwonyaji anawajia. Aha.
walistaajabu kuwajia mwonyaji aliyetokana na wao.
Ndiyo. Sawa, kuona mtu anayefanana wao katika jamaa zao, katika familia zao, katika makabila yao, kunatokea mwonyaji anayefanana na wao. Kisha ikakuwaje?
Wakasema makafiri,
Aha. Makafiri wakasema.
huyu ni mchawi muongo.
Aha. Aha. Unaona, kwa hiyo makafiri ndo anamwambia mtume kwamba ni mchawi. Kwa mtukanaji alitukana Muhammad ni mchawi, huyo ni kafiri. Kwa
Kiufupi, kabla hujaendelea kukariri, yaani ni kusema hao wanaotangaza kusema kwamba Muhammad, Yesu, Musa ni wachawi, ni kusema ni waongo,
Naam. Naam. Ah. Makana ni makafiri kama isemavyo Qur'an. Kwa dalili ukiona mtukanaji maanake huyo ni kafiri. Na ukiona mu'min ni yule ambaye anakubali maneno ya Mungu kupitia katika vinywa vya mitume wao, hana maneno machafu.
wala hana maneno machafu kutoka midomoni.
Kwa kuwa ingelikuwa labda Wakristo ndugu zetu wanakuwa wanafundisha maneno ya Mungu, basi wangelikuwa na utovu wa nidhamu na adabu ya kuheshimu mitume na manabii. Maana manabii wametumwa kwenye mgongo wa ardhi 124,000. Lakini wao wanajua mtu huyu mmoja peke yake, Yesu peke yake.
Ndio nabii anatosha,
Ukiuliza habari ya Musa kabla vile vilikuwa vya kivuli, vilikuwa tunatayarisha hivi.
hayafai.
Hayafai. Oro Yesu anakuambia kwamba hamwezi mkaniamini mimi Yesu mpaka kwanza umwamini Nabii Musa. Oro Musa hapa ametukana kwamba ni mchawi. Sawa?
Muhammad, Musa na Muhammad wanakuwa wamoja.
Naye akatukana ni mchawi. Unaona, hasa fungua Mathayo 5:11, usikilize kidogo hapa kizaazaa. 5:11.
Mathayo 5:11. Ndugu mtazamaji, tunaendelea kwa kuweza kufuatilia hoja inayozungumzia je, Muhammad mchawi kama inavyostahiliwa. Mathayo 5:11.
Naam.
Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno mbaya kwa uongo,
Ndio? Ndio? Sawa? Sawa? Unaona, mtu anakuja anaanza kuwauzi, kuwasumbua, anawatukana na anawanenea neno la uongo. Aha. Ndio?
kwa ajili yangu.
Sawa kabisa.
Furahini
Yesu anasema furahini
na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni,
na mshangilie. Aha. Malipo yenu ni kubwa huko mbinguni.
kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Ndio? Aha. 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 Manake manabii ni kuonyesha kwamba manabii walikuwa wanatukanwa usiku na mchana. Na kuna kitusi ambacho Yesu ametukanwa, utafikiri kwamba hawa waliomtukana Yesu walikuwa hawana kichwa sawa. Mfano, fungua Mathayo, Marko 3:21.
Mathayo, Marko.
Marko.
Yesu anatukanwa.
Tena na jamaa zake. Sasa itakuwaje mtu asiyekuwa jamaa ya Muhammad ashindwe kumtukana na jamaa zake?
Yesu anatukanwa. Mbona anakuwa mazito tena hapa mwalimu?
Marko ngapi?
3:21
3:21, kitabu cha Marko.
Marko. Naam.
Marko inasema hivi 21 inazungumza ikisema ya kwamba jamaa zake mwalimu,
Aha. Aha. Wewe soma kwanza.
jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili.
Ndio? Sawa? Aha. Aha. Unaona jamaa yake Yesu baada ya kuona kwamba Yesu anafundisha maneno ya Mungu, walisema kwamba amerukwa na akili.
Nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema ana Beelzebuli na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo.
Aha. Aha. Ndio kwamba na shetani. Kwa hiyo jamaa zake Yesu hao ndo wanaomtukana Yesu. Itakuwaje Mkristo ambaye hakuishi na Muhammad, sio wa kabila lake, sio wa taifa lake, sio wa dini yake, ashinde kumtukana Mtume Muhammad?
Wanasema mpaka Yesu alitoa pepo kwa pepo.
Si ndio hatari?
Yaani Yesu alitoa pepo kwa shetani kwa shetani.
Hii ndio matusi ambao Wakristo wanabeba akilini kutaka kumharibu Mtume Muhammad sifa yake. Lakini Mungu anasema kwamba warafa'na laka dhikrak, kwamba Mwenyezi Mungu ataunyanyua utaji wako. Kwa wanatumia kile wakitakacho, lakini utaji wa mtume utazidi kuinuka.
Naam, mwalimu, sasa imetokeaje mpaka watu wapate fursa na nguvu za kuweza kujipatia samahani, hima ya kuweza kufikia kiwango cha kuweza kuwatukana manabii wa Mwenyezi Mungu?
Yaani ni kusema tu ni watu wanashindwa kuyaelewa maneno ya Mungu, kwa kuwa kila alichokisema Mungu katika vitabu na vinywa vya manabii lazima kitimilike kwa dalili fulani. Kama Mungu alisema kuwa kuna watu wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu kwa vinywa vyao, wasingetokea watukanaji tusingejua utukufu wa hiyo aya. Lakini hivi aya imesema utukufu wake, inabidi wale watu wapatikane, na ni jambo ambalo Mungu anajua kwamba watakuwepo, na wanatumia haya ni malengo haswa ni kutaka Uislamu usionyeshe mwangaza wake, kwa kuwa wanajua kwamba mambo yao katika dini yao ni mambo machafu sana. Kamera imesimama hii, siongea sana.
Mwalimu,
Naam, kwa hiyo ndio maana kigezo cha aya kikabidi kieleweke kwa watu ambao wanatukana dini ya Mungu, ili mradi kwamba wazuie ukweli usionekane, usijulikane, lakini wabaki katika maovu yao, kwa sababu kuna adaje moja au kuna lugha ambayo Wakristo wanatumia kwamba wao hawako chini ya sheria, bali wanaokolewa kwa neema.
mwalimu, itawezekanaje mwanadamu aishi bila sheria?
Ndio tunaenda hasa hapo. Maana mimi siwazulie uongo, wanatufuata na mimi naamini kwamba wanatoa jibu kwa Afrika hilo, kwa sababu sheria ndio inaelewesha mtu kwamba hili liko sawa, hili liko libaya. Kwa hiyo kujua kuzini kwamba ni nzuri au ni baya inatokana na sheria, kwa sababu sheria inasema usizini. Kwa hiyo ukisema kwamba hauko kwenye sheria, hauna hukumu ya kuambia usizini. Sasa hiyo wanaona kwamba wanapokuwa wanaitumia Uislamu uko pale juu ya kublock zile maambisio zao. Kwa hiyo hivi Uislamu inawazuia, inabidi wafanyaje? Kumbe watukane Uislamu. Usikie Qur'ani, Qur'ani ya 51 52.
Qur'ani 51 52 inazungumza ikisema ya kwamba 51 52 nasema hivi: basi ndiyo vivi hivi, hakuna mtume yeyote aliyewajia wale wa kabla yao hawa Makureshi, ila walisema
51 52. Ndio? Ndio. Aha. Sawa? Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
hivi, huyu ni mchawi au mwenda wazimu.
Aha. Ndio. Aha. Unaona, kwa hiyo ni maneno mawili tu yalikuwa yanatumiwa baada ya mitume kuja, maana ilikuwa ni ada ya manabii, wanapokuja lazima wale watu watawatukana mambo haya mawili, kwamba ni wachawi tena ni wenda wazimu. Na ndivyo tunavyoona katika maandiko kwenye Biblia, kwenye Qur'ani, manabii walitukanwa. Kwa hiyo Kenya ningeliongea labda kwa kumalizia moja mpasha habari, Wakristo wanaiga tabia na mwenendo ya watu waliokashifu manabii, au wanaiga tabia ya maadui ya waovu waliokataa maneno ya Mungu.
Sasa swali, je, katika makanisa hakuna maadili ya kuweza kuwafunza kwamba wasiwatukane manabii wala wasimtukane mtu?
Si ni wao viongozi wao ndio wanawafunza hivyo. Wewe unafikiri kiongozi angesimama hapa anaambia hapana, Muhammad ni mtume, wangemtukana? Lakini kwa kuwa yeye anajua nikisema Muhammad ni mtume inabidi watoto wa Uislamu.
Kwa hiyo anatengeneza hoja kwamba Muhammad hafai.
Wakati ambako akitukana Muhammad inakutanika au umezitoa zaonesha Musa, zaonyesha Yesu. Hapo hapo anapoongea hivyo, je, haijakumgusa Yesu
Anaweza akatetea katika level nyingine, kwa sababu Wakristo
au Roho Mtakatifu?
atakwambia Roho Mtakatifu ameniambia hivi, atakwambia kama Yesu alitukanwa, ile ilikuwa tu ni mfano, alitukana juu ni mtakatifu, lakini akija kwa Muhammad anagandamiza.
Wala mifano, Yesu kahubiri kwa mifano.
Kwa Yesu anaweza akatetea, kwa Muhammad akagandamiza. Kwa nini? Anajua akikubali Muhammad anaukubali Uislamu.
Naam, moja kwa moja tulikuwa tukiongelea hoja letu lilizungumzia Muhammad ni mchawi kama inavyodaiwa na viongozi wa evangelist, inayodaiwa na mapasta, inavyodaiwa na viongozi tofauti tofauti wa madini tofauti. Mwalimu, kutokana na kuweza kumalizia mada kama hii, sijui unatupatia onyo gani kwa wewe kuweza kuzungumzia hoja hili? Nini ulikuwa umelenga kwa ajili ya hoja ya siku hii ya tariki 7 mwezi wa 9 mwaka wa 2022?
Naam, kwa hiyo nadhani kwa kutoa tambihi au onyo kwa ndugu zangu watazamaji ni kwamba malengo yangu haswa ni kutaka watu waheshimu maneno kwanza ya Mungu, na mtu afasiri kile kinachoandikwa, aelewe kwanza context ya maneno, kwa sababu ukiishia kwenye kituo hutoelewa kama kufika kwenye nukta. Kwa hiyo kuna kituo na kuna nukta. Maana nikikusudia nukta ni msemo wote umeeleweka. Kwenye kituo ni ukata pale ambako unatafuta malengo yako, lakini nakutaka uelewe malengo ya aya.
Naam. Mwalimu, kwa kumalizia basi tupatie neno la mwisho kutokana na hoja ambayo umeitoa na shauri la mwisho kutokana na hoja ambayo umetutolea na kupatia mwangaza katika hoja tutakazofuatilia katika siku zijazo.
Naam, kwa hiyo niseme kwamba andiko hili la Qur'ani 7 74:24 ni andiko ambalo Wakristo walikuwa wanalifasiri vibaya kusema kwamba Qur'ani inamuita kwamba Muhammad ni mchawi. Lakini kiukweli wa maandiko tuna kwamba ni maelezo au nukuu ambayo Mungu alinukuu kwa mtukanaji alimtukana mtume kwamba ni mchawi kama vile manabii wote walivyotukanwa. Kwa hiyo unapokutana na aya hii usiweke akilini kwamba Muhammad ni mchawi kwa mujibu wa Qur'ani, lakini uelewe kwamba Qur'ani inaelezea habari za mtu aliyemtukana Muhammad kama vile Biblia inaeleza habari za mtu aliyemtukana Yesu, alitukana Musa na wengine wakadhalika. Kwa hiyo ndio hayo kwa ufupi.
DUG TV1, Dawa Unity TV 1. Mwalimu, basi tunakuomba uweze kuwaaga watazamaji wetu katika hali ya pongezi na kuweza kutusaidia na namba zako kwa ajili ya wale watakaokuwa na maulizo, basi waweze kukuarifu au kukuuliza kupitia namba zako, itakuwa bora zaidi, itakutusaidia.
Naam, ni kwamba kwenye njia ya namba unaweza kutumia njia ya WhatsApp ukitaka tufanye debate hata kwa live, tunaweza tukakutana na wewe kupitia YouTube yetu ya DUG TV1 au kwenye njia ya Facebook unaweza ukaandika DUG TV1 utatukutana kwenye Facebook, au kupitia namba za WhatsApp unaweza ukaandika 0992983377.
Kwa majina mwalimu, kwa kumalizia, unaitwa?
Upanga wa Radi.
Naam, shukran. Hiyo ilikuwa TV1, DUG TV1, Dawa Unity Group TV1, ambaye alikuwa akikuzungumzia kwa kuongozana na mwalimu hapa anaitwa Kiboko Maanafa bin Zubair. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.